Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Dream Media, ikiwa zimesalia siku chache au masaa machache kuelekea mchezo wa Young Africans, lakini kesho ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Bravo FC kutoka Angola. Leo nimepita katika njia fulani ambayo nimekutana na mama zangu hapa, wapo katika pilika za mapishi. Yaani hapa ni mambo muki despledede. Sasa katika mapishi hayo, lakini wao bila kusahau kama tunavyotambua kwamba nchini Tanzania kuna timu ambazo ni wakilishi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa lakini pamoja na Confederation Cup. Lakini mama yetu hapa kipenzi, yeye ni shabiki wa Simba Sports Club. Watu wanatamani kujua mama unaitwa nani, au kuna jina lolote ambalo unaweza kuwa unalitumia ambayo ni AKA.
Ya, naitwa Debora Bukuku, kwa jina maarufu Bukuku.
Labda kuna mtoto yoyote ambaye wa kiume au wa kike ambaye jina maarufu zaidi mtu anaweza kama mtaani wanakuita jina mama fulani?
Naitwa Mama Leila.
Mama Leila.
Ya.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Kesho bwana Simba wanaelekea kucheza mchezo wa Confederation Cup, ligi ya shirikisho, kombe la shirikisho. Wewe kama shabiki wa Simba unafikiri kesho mnaweza mkaibuka na ushindi kwenye mechi ya kesho?
Naibuka tatu.
Mnashinda tatu.
Tatu za uhakika, ubaya ubwela baba.
Mbona kama unaonekana unaongea umejiamini sana kwamba timu yako ni bora sana kuliko wapinzani ambao mnacheza nao kesho?
Ya, wako chini yetu.
Kweli?
Ya.
Kwa hiyo tutarajie makubwa kutoka kwa Simba mechi ya kesho.
Ndio.
Lakini vipi kwa upande wa Yanga? Wewe kama Yanga ni wapinzani wako, leo ndo wanaotangulia. Tunajua timu hizi zinapokuwa zinacheza zinawakilisha taifa. Je, kwenye kufikiria wewe sasa mechi ya leo unafikiri nini kinaweza kikatokea na matarajio yako makubwa au maombi yako makubwa kwa timu ya Young Africans ni kipi?
Wanapigwa goli tatu tena za wazi kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba unaombea mabaya Yanga.
Nawaombea mabaya kwa sababu na wenyewe wanatuombea mabaya. Kwa watapigwa goli tatu. Tatu za uhakika na za wazi. Bila upendeleo.
Kwa nini unaombea mabaya sasa?
Wapinzani, kwa sababu mimi na sisi Simba na Yanga ni wapinzani sana.
Lakini ukiwa unacheza wao, mkiwa mnacheza nyinyi, kwani wao wanaombea mabaya?
Sana. Sana, ni kama tunacheza na wenyewe.
Lakini ubora ambao timu ya Young Africans umekuwa nao hasa kwenye misimu mitatu mfululizo iliyopita, unafikiri kesho leo wanaweza wakafungwa wakapoteza mchezo wa leo?
Ndio wanaupoteza. Kwa sababu Yanga saizi sio Yanga ile ya nyuma. Yaani lazima watapoteza tu, watapigwa magoli matatu.
Kwa hiyo kumbe baada ya kupoteza mechi iliyopita kumbe inaweza kawa ni muendelezo, maana mechi iliyopita wamefungwa na Tabora.
Sasa wanaipoteza.
Wewe timu yako unaionaje lakini wewe kama shabiki wa Simba?
Timu yangu iko OG na iko imara, inasonga mbele.
Iko vizuri. Wa Simba, lakini upande wangu wa kushoto nipo na shabiki wa kikosi cha Young Africans. Young Africans ambao ni wawakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao saa chache zinazofuata hapa mchezo wao utakwenda kuchezwa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Dadangu, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Aisha Maulidi,
Aisha Maulidi. Watu wanatamani kujua Aisha Maulidi ni shabiki wa timu gani?
shabiki wa Young Africa.
Young Africans. Kwa nini Young Africans?
Yeah.
Kwa nini sio Simba?
Hapana, sinaipenda tu.
Kwa nini unaipenda Yanga?
Naipenda tu hivi hivi tu.
Leo mnaelekea kucheza mchezo wenu wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi. Wewe kama shabiki wa Young Africans mmejiandaaje kwenye mechi ya leo?
Tumejiandaa vizuri, tuna michezo ambayo tunajua tumepoteza, lakini tumejipanga vizuri. Najua leo lazima tutashinda tu.
Kwa nini unasema mtashinda mechi wakati mnajua kabisa mechi iliyopita dhidi ya Tabora mmepoteza? Unafikiri ile hasira za kutoka kwa Tabora mlivyopoteza mnaweza mkalizileta leo kwenye mechi ya leo?
Yaani leo ndo lazima tuenda kukilipa kisasi. Yaani leo piga huwa garagaza Yanga lazima ishinde. Yaani kivyovyote vile, iwe mvua iwe jua.
Una uhakika gani wa kusema hivyo?
Na hakika kikosi sinacho mwenyewe unakiona.
Ujio wa kocha mpya vipi, hauogopi?
Siwezi kuogopa. Siwezi kuogopa.
Okay, nyinyi kama mashabiki wa Young Africans leo mnakwenda kucheza mchezo wenu wa kwanza, lakini kesho ni mechi ya Simba. Simba wanacheza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wanacheza dhidi ya Bravo FC. Nini matarajio? Tutarajie kwa timu zote mbili kupata ushindi kama wawakilishi wa michuano hii kutoka Tanzania, au mnajiombea nyie mshinde afu wapinzani wenu wapoteze?
Mimi najiombea kushinda au lolote ile bali wakute, mimi sielewi.
Kwa hiyo bora wewe ushinde ila wenyewe.
Mimi bora nishinde wenyewe lolote ile liwakute.
Kwa nini mnaombea mabaya Simba nyinyi kama mashabiki wa Yanga?
Kila mtu apambane na timu yake. Mbona wenyewe wanatuombea mabaya? Mbona wenyewe wanatuombea?
Kwamba na nyie kumbe mkiwa mnacheza leo mnacheza hivi wenyewe wanaombea mabaya mpoteze.
Wanatuombea tupoteze, lakini sisi hatuwezi kupoteza. Sisi tunajua lazima tutoboe.
Okay. Bwana, mimi nakushukuru sana bwana.
Haya, asante.
Anayezungumza hapa ni Pasco Madali.
Yes.
Mimi ni shabiki wa timu ya Simba.
Simba Sports Club.
Yes.
Ninyi kama Simba kesho ndo mnakwenda kucheza mchezo wenu wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mnakwenda kucheza na Bravo FC. Ninyi kama mashabiki, unafikiri ni kitu gani ambacho mnaweza mkawa mnatarajia siku ya kesho, lakini namna gani ambavyo mmejipanga kwenye mchezo wa kesho?
Sisi tumejipanga vizuri, ila matarajio yetu makubwa ni kuona game inaenda vizuri, pia tunapata matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wetu.
Baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha Simba ni maingizo mapya, lakini wameonekana wamekuja kuanza vizuri sana, hasa ujio wa kocha Fadlu Davids anaonekana amefanikiwa sana kwenye kikosi chake kulingana na matokeo ambayo anayapata. Unafikiri kufanikiwa huko kwenye ligi ya ndani, je, hata kwenye kombe la shirikisho pia atafanikiwa hivyo hivyo?
Ndio, kufanikiwa lazima tufanikiwe kwa sababu tuna kikosi kipana.
Yes.
Lazima tufanye vizuri kwa sababu wachezaji wako vizuri na sasa hivi tumepata matokeo mazuri michezo miwili iliyopita, kwa hiyo tunategemea pia tuendelea kufanya vizuri zaidi.
Yes. Kwa hiyo watu watarajie kikubwa kwenye mechi ya kesho.
Ya, lazima makubwa, lazima wategemee makubwa, ushindi mkubwa kabisa.
Lakini vipi kwa upande wa pili ambao ni wawakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa siku ya leo, ambao sio wengine ni kikosi cha Young Africans. Wao mechi iliyopita wametoka kupoteza dhidi ya Tabora United tena kwa goli nyingi zaidi, kitu ambacho mashabiki wengi na wadau wa soka hawakutarajia kitu kama hicho kitatokea. Nini tutarajie siku ya leo? Ingawa wewe ni shabiki wa Simba, unazungumziaje mchezo wa leo ambao Young Africans wanakaribisha Al Hilal Omdurman?
Kwa upande wangu binafsi mimi nategemea pia nawaombea niseme, kwa sababu klabu bingwa ni kwamba wanatuwakilisha sisi kama nchi. Kwa mimi binafsi nategemea nawaombea heri washinde kwenye huu mchezo wa leo.